Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Zuchu jana ilikuwa ni birthday ya dada yake Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia Esma Platnumz, ambapo jana alikuwa anatimiza miaka kadhaa, kama sikosei atakuwa anatimiza miaka 37, ambapo katika hafla hiyo ya birthday ya Esma Platnumz ilifanyika Mbezi Beach nyumbani, au sio, kwa Mama Dangote. Lakini pia tunaona birthday hiyo iliweza kugubikwa matukio mbalimbali. Moja ya vitu ambavyo vimeweza kunileta hapa ni mojawapo ya tukio ambalo wengi hawakuweza kuamini, ni kwamba Zuchu aliweza kuingia katika trending nyingine ya habari, ambapo tunaona the way ambavyo aliweza kuwa kiss na Diamond Platnumz, ambapo Diamond tunaona aliweza kumkisi Zuchu, na kwa namna moja ama nyingine waweza kupigana mabusu mbele ya umati waliojitokeza pale. Ni kitu ambacho watu wengi wamejiuliza sana kwamba imekuwaje mpaka wakafikia hatua hiyo hadharani, kama unavyojua kabisa kwamba Zuchu pamoja na Simba mambo yalikuwa kama jambo kama lilikuwa tayari lishalala. Lakini pia tunaona kwa upande wa Diamond aliweza kumpa maelekezo Zuchu, aliweza kumpa maelekezo na alisema kabisa kwamba anamkabidhi kwa wifi yake, au sio bwana, anamkabidhi kwa wifi yake, na hiyo ni kwa sababu ya vitu ambavyo vimeonekana kutokea, ambapo anasema kwamba Diamond anasema hivi kwamba endapo kama Zuchu ameweza kumkabidhi kwa kwa dada yake, kwa wifi yake, maanake ni kwamba kama asipomtunza basi haina maana kuwa naye, kwa sababu hana heshima na wifi yake. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe ameonyesha kabisa kwamba hataki masihara, maanake ni kwamba inabidi aonyeshe upendo kwa ndugu zake, na hii inawezekana ikawa ni moja ya sababu ambazo zinamfanya Diamond kutokuwa katika mahusiano na wanawake, kwa sababu wengi wakifikaga pale wanakuwaga hawana upendo na ndugu zake, akiwemo pia hata mamake mzazi Mama Dangote. Nazungumzia Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz, ambapo inasemekana kwamba wamekuwa hawampi ushirikiano sana, lakini pia linapokuja swala hilo linaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz huwa hana masiala kwa yoyote yule ambaye anaonekana kutoheshimu familia yake. Kwa hiyo inabidi unapoingia pale kwa Simba kwa namna moja ama nyingine inabidi uonyeshe matendo mazuri, lakini pia yote tisa inabidi umuheshimu Mama Dangote, lakini pia na upendo wa dhati, kwa sababu kuna wanawake wengine wakishaingia katika familia wamekuwa ni kizungumkuti, wamekuwa ni kikwazo, lakini kibaya zaidi wamekuwa hawana upendo wa dhati. Ni watu ambao wamefuata pesa tu na wala sio mapenzi ya dhati, mapenzi ya dhati ambapo yanamfanya mpaka Diamond aweze kuamwaga. Kwa mfano tunazungumzia Tanasha, tunazungumzia au sio bwana, tunazungumzia mfano Zari, tunazungumzia Hamisa. Hawa wote walikuwa na mahusiano na Diamond, lakini katika mahusiano yao pamoja na ndugu zake Diamond, lakini pia hata kwa mzazi wake Diamond, nazungumzia Mama Dangote, wamekuwa katika wanaonekana kabisa kwamba hawana heshima hata kidogo, na ndio maana Diamond amekuwa akiwapiga chini, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wamefuata pesa na hawana mapenzi ya dhati. Manake unataka upate pesa kwa Simba, basi inabidi uweze kumheshimu Mama Dangote. Lakini pia tunaona Zuchu hakumwangusha bosi wake, lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine waliweza kupendeza kweli kweli, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz anampenda Zuchu kweli kweli, au sio bwana? Lakini pia kingine tunaona the way ambavyo birthday hiyo, tunaona the way ambavyo Zuchu ameweza kujiachia kwa namna moja ama nyingine, ameweza kuonyesha kabisa kwamba hana shida yoyote pamoja na dada yake Simba. Nazungumzia Esma, ambapo tunaona aliweza kumpa ushirikiano wa hali ya juu sana, kitu ambacho kimeweza kuwatoa watu katika kiweza kutoa watu na kuweza kuwapa wakati wa kushangaa zaidi, kwa sababu hakuna mtu aliyetarajia.
Kitu kama hicho. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.